Mimi hivi ngoja nitoke shamba kwanza. Unaijua ndege ya kubeba mizigo?
Ndege ya kubeba mizigo hapa sijawahi kuiona, ila huko si tunasikiaga mandege.
Ushawahi kuiona mjomba?
Nimeona huko msanii Davido amesafirisha gari kwenye ndege, mandege makubwa yanabeba yapo mjomba.
Madubwana makubwa makubwa.
Madubwana makubwa makubwa. Yes, yapo sana mjomba.
Haya bwana. Sasa bwana, Tanzania jana tumeingiza ndege yetu mpya mjomba. Inaitwa Tanzania Air Tanzania Cargo.
Chuma moja iko na Yanga imeingia nyingine.
Chuma nyingine imeingia mjini.
Mama ametisha.
Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania bwana amepambana sana. Na sasa tunayo ndege ya aina ya Boeing yenye namba ya 767 300F. Sasa ya shirika la ndege la Tanzania ATCL yenye uwezo wa kubeba tani 3,000.
Wakulima kelele na kuogopa tena, sijui kusema mchicha uendi China, sijui huwezi kuuza vitunguu South Africa, sijui huwezi kupeleka iliki India. Midomo imeisha. Hili limeisha.
Kisanga kimekatika.
Kimekatika. Kazi kwenu.
Sasa mjomba, lakini pia ndege hii bwana imekuja na Captain Neema Swai.
Mwana mama.
Mwana mama huyo.
Neema umetisha, Neema umetisha.
Neema ametisha kweli kweli.
Yes.
Alikuwa ndo ameitoa ndege Marekani kuileta hapa.
Oneshe watazamaji. Yes. Tazama Neema mwenyewe huyo ni binti.
Unamwona, alafu bado anaonekana mdogo mdogo kabisa. Kwa hiyo Neema Swai, Captain Neema Swai, maana tusimnyime cheo chake sasa.
Yeah.
Ndio rubani ambaye ameweza kuifikisha ndege ya Air Tanzania Cargo salama kabisa hapa katika viwanja vya International Airport ya Julius Kambarage Nyerere.
Ah.
Sasa ndugu zangu wakulima tuliopewa mashamba ya kulima, sasa hivi utalima mchicha, biringanya, una uwezo wa kupakia gunia 50, 70, 80, 90, laki Uchinani.
China. All the way to China. Tena sio China tu, hata Dubai.
Lakini pia sasa hivi tuna uwezo, ukiona kitu asubuhi China, kesho yake unakipata mjomba.
Teki unakipata. Yes. Good.
Mambo kama haya.
Na watu wa Tanzania walioko nje huko nchi za nje waliokuwa wanasema sijui huko hamna ugali wa muogo sijui nini. Yaani sasa hivi ina maana haya vitu vingi kutoka Tanzania vitakuwa vinaenda nchi mbalimbali kwa sababu usafiri si tunao. Saa zingine tunaamua tu mwezi huu mama tusafirishe tu maboga.
Tunao mjomba.
Nani atatufokea? Ndege ni yetu. Yaani ndege ni yetu. Tunaamua tu sasa hivi tutawapelekea iliki, tutawapelekea tangawizi, ndege ni yetu. Kwa hiyo kwa hili tuishukuru sana nchi yetu, tumshukuru rais wetu kwa hili. Nafikiri tunavyoikimbilia Tanzania ya uchumi mkubwa, tunahitaji vitu kama hivi.
Yani kusema ukweli, hata sasa hivi watu ambao walikuwa wanaagiza mizigo China inakaa kwenye meli mwezi, tumepunguza kidogo huo usumbufu.
Yes. Yeah.
Done, it's done.
Done.
Tanzania business is going up there. Yani sasa hizi tunajiona pale waliokuwa wanatulingelinge na meli zao nini, sasa hizi hatutaki tena.
Na ndege zao. Kwanza hatutaki, hatupakii vitu vyetu vyakula, tunamwaminije mwanadamu mwenye kinywa? Tunataka vitu vikae kwenye ndege yetu. Kwa hiyo sasa hivi wafanyabiashara, fursa ndo hiyo. Ndege imeshafika Tanzania na jana ilikuwa ikipokelewa pale, chuma limetua hapo kubwa. Kwa sasa hivi yani mtu akisema tu dada yangu na ndugu China, isema sitangazaji. Nitumie nani figiri, figiri tu pa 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 airport figiri nguniani juu.
Spinachi matembele, tunachukua matembele mjomba, tunapakia kwenye ndege. Hayo yashafika.
Hayo. Yes.
Mambo ndo kama hayo mtazamaji. Lakini mjomba, hivi mule mimi siwezi ukaniweka kwenye gunia ukanipakiza mule na mimi nikaenda kama mizigo.
Tutaangalia nafasi ikipatikana. Kwani viazi na mimi nani wa muhimu sana kwenda China? Kwa hiyo kuna nafasi wakati mwingine huwezi kujua. Ndege vyakula vitaenda bila mtu kuvisimamia. Kwa hiyo kuna fursa pia, kuna watu watapata ajira humo ndani. Yani hapa mjini kwanza patachangamka, shughuli zitakuwa nyingi, mashamba watu tulime jamani. Tulime, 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 tulime vyakula.
Tulime viazi, lakini unaambia viazi havina hela.
Vinategemea unawauzia kina nani. Kama hivi vinaenda na nchi za nje. Tulime jamani, tulime vitunguu, wale wa vitunguu, wazee wa matikiti milioni 2 inatoa, wakati ndo huu sasa kweli vitu vimeenda kutimia. Kwa ukubwa na kwa namna ambavyo watu mbalimbali wameipongeza sana serikali, wataalamu wa mambo ya uchumi wanasema hii ni hatua kubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limeshtua sana jana mtandaoni. Yeah.